Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Bwana Mange Kimambi bwana ameamua aweke mambo wazi. Nadhani watu wengi sana watakuwa labda walikuwa wanafikiria kwa muda mrefu sana kwamba reason ya Mange kuwa na chuki na baadhi ya watu hususan kama vile Diamond Platnumz. Tumemwona bwana Mange Kimambi chochote kile ambacho kinamhusu Diamond huaga mara nyingi huaga anakosoa, unaelewa? Mange amekuwa na hiyo tabia kwamba chochote kile ambacho kinamhusu Diamond, Mange huwa anakosoa. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba watu wengi sana nadhani walikuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa huyu Mange Diamond amemkosea nini? Maana ni muda mrefu sana amekuwa akimfanyia hivyo, au sio bwana? Lakini kuna watu walihisi kwamba labda ni kutokana na kipindi kile cha wakati anaanzisha maandamano Diamond akatoa nyimbo kukemea, labda akaona kwamba anapinga harakati zake na vitu vingine kama hivyo, lakini haikuwa hiyo sababu. Kumbe sababu amekuja kufunguka hivi karibuni siku ya jana. Mange ameamua aweke bayana kwamba kwa nini amekuwa akimchukia waziwazi Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla na vitu vingine kibao. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nadhani hii issue ya chuki iliyopo kati ya Mange kwa Diamond ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa na tumekuwa tukikiona kwa muda mrefu, kwa sababu kama ni mistake wasanii wote wanafanyaga mistake. Hata Alikiba naye huaga anafanya mistake, lakini Mange huaga amkosoi wala huaga amkandamizi kama the way ambavyo Diamond anavyofanya. Hata Harmonize pia ni the same thing. Ni kwamba Harmonize naye huaga na yeye pia anafanyaga mistake tena nyingi tu, kama unakumbuka enzi zile za Paula na nini bwana, lakini Mange alisimama naye na kumsupport na kumpambania kwa namna moja au nyingine. Lakini iwapo kama incident kama hizo zingetoka kwa Diamond, Diamond anafungiwa kazi ni kwamba siku nzima anaandamwa mwanzo mwisho. So Mange bwana kwa roho yake ya kizungu ameamua aweke mambo wazi kwamba sababu ni nini anamchukia Diamond Platnumz. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ya video ambayo inaonyesha tukio la Diamond Forever. Kama unakumbuka, ni moja kati ya event ambayo ilifanyikaga Mlimani City miaka kadhaa iliyopita, ni takriban kama miaka 7, 8 au 9 hivi iliyopita kama sikosei. Ni la kitambo sana kwa sababu nakumbuka hii ni kipindi ambacho tulikuwa form 2, form 3 nadhani. Ni kitambo mno yani, naelewa eh? Yaani hata 2012 bado haijafika nadhani hili tukio ndo lilitokea, ni kwamba mida ni nyakati zile za 2010, 2009 kipindi hicho. So kulikuwa kuna hili tukio la Diamond Forever, na kipindi hicho bwana Mange alikuwepo hapa Tanzania, alikuwa anaishi hapa hapa Bongo, na Wema bwana yeye alikuwa Wema Sepetu yeye alikuwa ni mtu ambaye ndo talk of the town, unaelewa, yani kama vile ndo malkia haswa. Ukisikia Tanzanian sweetheart basi ndo kipindi hicho. Wema alikuwa ana bonge moja la umbo, sura nzuri, mrefu, anaongea vizuri, sauti watu wanapenda sauti yake, alikuwa na swag, yani alikuwa ndo talk of the town, yani yule Wema haswa kipindi hicho alikuwa kwenye her prime. Nadhani nikisema hivyo utakuwa unaelewa. So at the time alikuwa ndo wameachana kwa mara ya kwanza na Diamond. Unajua kwamba Wema na Diamond walidate and then wakaja wakaachana and then wakaja wakarudiana. Sasa kipindi ambacho wameachana ndo Diamond alikuwa anafanya hii event. Sasa Mange Kimambi alikuwa ni very close friend na Wema Sepetu. Hivyo basi hapa sasa Mange amekuja kuzungumzia hilo swala. Amesema kwamba bwana, wale wanaouliza why namchukia Diamond, again the reason ni Wema Sepetu. Unaona bwana? Kwa sababu ya Mange kumchukia Diamond ni Wema. Akaendelea kusema kwamba Wema loved him wakati ananuka kikwapa na mdomo, na hii ndio ilikuwa shukrani aliyompa kumembarrass mbele za watu, yani kumtia aibu mbele za watu. Mimi na Ruge Mutahaba ndio tulikuwa organizers wa hii show Diamonds Are Forever, na Mwamvita Makamba invested a lot of money in this show. Unaona? And that was one of the reason nilikubali kuwa organizer ili nimhakikishie shoga yangu anapata good return on her investment. Na pia niliorganize hii show nikijua kwamba kijana ni boyfriend wa mdogo wangu. I did not expect him to disrespect her like this, tena mbele ya watu. Mimi dada mkubwa hana adabu dai. Diamond akaja kwenye show na Jokate, mapenzi ya kipindi hicho yalikuwa motomoto. Tena Jokate aliingia na Mama Dangote wameshikana mikono. Mind you, Jokate alikuwa rafiki wa Wema. Nikajikaza sikumwambia Wema kuwa Jokate yuko na Mama Dangote ili mudi yake isije ikabadilika ukumbini. Wema akaenda kumtunza, then Diamond akamnyali mbele ya watu.
Nilijilaumu mno because kama ningekuwa nimemwambia Wema kwamba Jokate kaingia na Mama Dangote, I'm sure asingeenda kujichoresha pale mbele. Toka siku hii nimemchukia Diamond, nikimuona na nikamuona mnyama kabisa. Why cause all this drama? Watu tumeinvest pesa na muda wetu kwenye show yake, then analeta drama za ki dash tusi hilo. Akaendelea kusema kwamba angepokea hiyo hela show ingeendelea, angepungukiwa nini? Dogo anapenda sana kucreate drama all the time. To add insult to the injury, Taj Liundi anamuita aje kwenye meza yetu ili amuweke karibu na Wema, akaona aendelee kumdhalilisha mdogo wangu, and he's doing that mbele ya dada yao mkubwa. Angekuja hapo mezani kwetu kwa heshima yangu tu, angemtreat mdogo wangu kibinadamu kwa heshima yangu mimi. Since siku hii nilimfuta Diamond and never look back. Kudadadeki mpaka nilishika tama, siamini ninachokiona. PS ni kwamba Taji Liundi ndo alikuwa garabii wa enzi hizo. Yani nilitaka kila kitu kiwe klasi kwenye hii show. Hivi Taji Liundi yupo? Jamaa alikuwaga bonge moja la class MC, alafu mnaochukia nywele yangu, mnaochukia style ya nywele yangu, mnaona hii hairstyle naipenda tokea enzi za mababu. Ameandika hivyo Mange. Hakuishia hapo, on the next post, yani katika post iliyofuata Mange akaendelea kuelezea akasema kwamba part 2, this was the day nilimfuta Diamond duniani mpaka ahera. Akasema kwamba why asingepokea hizo hela? Why cause all the drama? Hakumdhalilisha Wema tu, alimdhalilisha mpaka mimi. Yani hapo Wema kurudi mezani nilikuwa sijui mimi ni muhagi au nimfanye nini. Nikawaza nikimuhagi it cause even more drama. Yani nilichanganyikiwa, alafu media zote zilituzunguka watu wakiturekodi, so mimi I didn't know how to react. Unaona, yani Mange hakujua kabisa nini cha kufanya. Umeona bwana, so hiki ndo kitu ambacho kili happen. Hii show nimeifuatilia kabla sijaja kuwaleteni hii habari kiundani zaidi, ni kwamba hii show ya Diamonds Forever bwana niliifuatilia, ilifanyika Mlimani City of course, na jambo ambalo lilitokea ni kwamba at that time ni kwamba Diamond alikuwa amegombana na Wema na Diamond aka move on quick. Unajua kipindi kile Diamond alikuwa yuko on fire kweli kweli, yani anaachana na mwanamke leo, kesho kwenye magazeti unasikia ana dem mwingine. Akiachana na huyo dem, kesho kutwa tena unasikia Diamond ana demu mwingine. So nadhani mnakumbuka ile phase ambayo Diamond alikuwa anapitia umaarufu, pesa ndo zinaanza kuingia, unyamwezi unyamwezi wa hapa na pale nini. Mnyamwezi alikuwa anawavuruga sana mabinti. Sasa alivyo break up na Wema tu aka move on chap kwa Jokate. So akawa na date na Jokate at that time. Sawa. Sasa jambo ambalo lilitokea ni kwamba huyu MC alikuwa ameenda katika meza ya kina Mange Kimambi ambapo alikuwa amekaa na Wema Sepetu. Sasa huyu MC bwana, nadhani walimbonyeza akamwambia bwana, mwambie Diamond aje huku kwa sababu atupi. Diamond alikuwa hatoi attention kabisa kwa Wema all the time. Wakati yuko on stage alikuwa anafanya mambo mengine, anacheza na watu wengine, anasogea upande mwingine. Upande wa Wema Sepetu Diamond alikuwa asogei, na ukumbuke tu kwamba Wema alikuwa ni big star at that time kiasi kwamba kamera zote, light zote zilikuwa zinamulika Wema kwenye hii crowd. Kwingine kote giza, kamera zinamulika Wema, lakini Diamond anajifanya kama vile Wema hamuoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So Diamond alikuwa ameweka kitu rohoni mwake, unaelewa? Kwa hiyo sasa ikabidi watumie extra effort ya kumuita MC amuelekeze Diamond asogee huku. Kwa hiyo MC akamwambia Diamond, naomba usogee huku kwa mashabiki zako. Diamond akagoma, akakaa pale, akaanza kuimba wimbo ule wa kwamba nilikuwaga na mpenzi akanizingua, na vitu vingine kama hivyo, umeona? Kwa sasa ile pale ilikuwa ni kama vile dongo. Kwa hiyo Diamond alikuwa akiwapa madongo pale pale on stage. Unaelewa? Yaani alivyoitwa kule aligoma, na mwisho wa siku ikabidi MC asogee kumwambia Diamond twende kwa Wema pale. Lakini MC hakusema moja kwa moja twende kwa Wema, alisema kwamba twende kwa mashabiki. Hivyo Diamond kwa vile amesema mashabiki, akaenda kwa mashabiki wengine kabisa pembeni, akazunguka karibuni ukumbi wote, lakini kwa Wema hakwenda. Then akapanda stejini, stage show ndo akaenda kumsupport kucheza cheza na Wema, lakini Diamond akala buyu. Then baadaye Wema ndo akanyanyuka kwenda pale kumtunza fedha, Diamond akajifanya kama hazioni. So hilo ndo tukio ambalo lilitokea kwa Wema at that time, na hili ndo tukio ambalo Mange alijisikia vibaya kiasi hicho, na ndo maana akasema mpaka leo hii anamchukia Diamond Platnumz. Unaona bwana? So hivyo ndo situation ilivyokuwa.
Akasema kwamba da, akaendelea hapa Mange kusema kwamba da, hii siku niliumia. Hii siku niliumia, hapa ndio nilijua kwamba Diamond ni mnyama sio binadamu. How do you do this kwa mtu aliyekupenda toka uko swekeni huko na kukuzia jina? How? Hata kama Wema alikuwa alimkosea, hata kama hakumsaliti, hakustahili kufanyiwa hili. Alafu kafanya mbele yao mimi dada mkubwa. Alishindwa kuniheshimu mimi, kijana hana adabu. Did he really have to humiliate her in public? This was just unacceptable. Alafu baada ya Wema kuondoka eti tukaitwa organizers, njoeni mpige picha na Diamond. We, nilitukana, nikawaambia kwamba baada ya alichomfanyia mdogo wangu mnataka nipige picha nyau huyo. Akasema kwamba hiyo picha aende akamuonyeshe nani, nitoleni ujinga mimi. So hivyo ndivyo Mange alivyomaliza. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hii ndo sababu ya Diamond kuchukiwa na Mange. Unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako, tutasoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.